Kwingineko, mtazamaji, sherehe na furaha zilitawala shule ya upili ya wavulana ya Caring Hearts na ile ya wasichana kaunti ya Machakos baada ya kuwatuza wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa KCSE. Shule hizi ambazo huwapokea wanafunzi werevu lakini wanaotoka katika familia zisizojiweza kutoka Kangundo na Matungulu zimeonyesha matokeo ya kuvutia. Electin Odera na taarifa hii.
Ya upili ya wavulana ya Caring Hearts, kati ya watahiniwa 57, 52 walipata alama za kujiunga na chuo kikuu. Na shule ya Caring Hearts ya wasichana, kati ya watahiniwa 95, 90 walipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu, huku shule ikipata alama ya wastani ya alama 8.5.
I managed to get an A in my KCSE. It's just because I worked hard and smart, and I had made a decision to achieve my goals and my objectives in life, and like to pursue software engineering when I go to university.
Marion Mbatha aliyepata alama ya A yenye pointi 82 alihusisha mafanikio yake na mwongozo bora kutoka shule hiyo, kauli iliyoungwa mkono na mwenzake Mwende Ngao aliyepata alama ya A yenye pointi 81.
I would like to urge my fellow students to work hard. Yeah, they should really work hard and listen to what the teachers are saying, and they trust in God, because God does not put us to shame. And because we have that firm foundation in God and you have faith that He's going to be with them, and they are real, and they're going to show the world that they are real, and that means they are targeting, they're going to get it.
It's not about the gold, the results, what you'll get. It's about the person that you're going to be after you get your results.
Matokeo haya basi yametokana na tija pamoja na bidii kutoka kwa wanafunzi na wazazi, pia msukumo kutoka kwa mwanzilishi wa shule hii Daktari Vincent Kituku kuwatafuta wanafunzi ambao kidogo wanatoka katika familia zisizojiweza wafaidi kutokana na elimu, pia imechangia katika matokeo bora. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Machakos, mimi Electin Odera.